Bado tunaendelea kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania ambapo wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. T.R. Msigwa, ambapo baada ya kukamilisha tafiti zake, ambapo alianzia tafiti zake hapa Ifakara Kibaoni pale, lakini sasa amekamilisha tafiti na sasa yupo katika bonde hili la Kilombero ambapo tunakusanya maoni sasa ya wananchi, watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9. Na hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao nakwenda kuzungumza nao. Mzee, habari ya hapa?
Salama, habari yako?
Safi. Ningependa kufahamu majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Zidad Mustafa Mtemangani, mkazi wa Mrabani Muungano. Niko hapa kwa muda mrefu na leo kama timu ya Msigwa ametutembelea kwa ajili ya 4A9, tunashukuru.
Sawa, hapa ni nyumbani kabisa ambapo una makazi na familia kwa ujumla yote ipo hapa.
Ya makazi, familia, watoto na wajukuu wako hapa.
Sawa, mpaka sasa hivi una wajukuu wangapi? Una watoto wangapi?
Watoto wako watano, wajukuu ni wengi zaidi. Wapo.
Sawa, na una umri gani labda mpaka hivi sasa?
Miaka 54.
Sawa, miaka 54 ni mingi sana. Kwa hiyo miaka 54 ushai kutumia dawa yoyote?
Dawa ziko nyingi za kihospitali, za kitibabu na kampuni ziko nyingi. Tunakutana nazo na wanatushauri na wanatutembelea na tunatoa maoni.
Kwa dawa sasa hizi za kiasili, wewe mpaka sasa hivi kwa umri wako ushatumia hizi dawa za asili?
Dawa za asili zipo, si kwa umri wangu tu, hata mtoto mdogo kwa mila na desturi za Kiafrika, lazima mtoto mdogo yoyote anapozaliwa lazima apate dawa za asili, then baadaye atakwenda hospitalini na mambo mengine yataendelea. Hata kukua kwake atakuwa na dawa za asili. Dawa za asili ziko mbele kuliko za hospitali.
Sawa, timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni ya Watanzania, maoni tofauti tofauti. Wewe ukiwa ni mmoja kati ya Watanzania ambao unapatikana katika bonde hili la Kilombero, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 ni dawa ni ya asili. Ni dawa za mila na desturi za taifa lolote. Hakuna taifa ambalo halina utamaduni. Taifa lolote lazima liwe na utamaduni ndio litakuwa taifa bora. Kwa hiyo 4A9 ni dawa na imefanya uzinduzi na tunaisikiliza kwenye radio, kwenye television nyingi zikiongea, na tangu watu waanze kutumia sijawahi kusikia imeleta madhara na wala haijalalamikiwa upande wote. Maana yake kwamba dawa inatosha ya kienyeji, inaweza kutibu maradhi moja hadi jingine. Light kama ingelikuwa ina shida basi 4A9 isingeweza kwa nini kuentertain, kuonekana kwa kwamba ni dawa ambayo watu wanaweza kuitumia. Kwa nini nasema hivi? Nataka nichambue kwenye kipengele hiki kwa sababu 4A9 imetembea mikoa 31 na inafanya kazi na watu wananunua na watu wanatibiwa, lakini hatujawahi kusikia kuna kero au kuna tatizo au 4A9 imemuumiza mtu au imeleta athari au imeleta leakage kwa mtu yoyote. Kwamba inaonekana ni dawa ambayo iko sahihi na watu wameipokea vizuri, kwa kwamba tunaomba tu kama nyinyi watu wa timu wa 4A9 kwa Dr. Msigwa, sisi wito wetu kama wananchi, sisi kazi yetu ni walaji, nyinyi ni watengenezaji. Kwa hiyo mnatakiwa mboreshe dawa zingine, sio 4A9 tu, hata kama utakuwa kuna dawa nyingine mbadala kutoka 4A9, kama itawapokea wananchi wataipokea vizuri na kuila, basi itakuwa haina shida.
Sawa, wewe kwa upande wako wewe mwenyewe, aidha una ndugu yako au kuna mtu mwingine yoyote au jirani yako ushae kuona au umesikia ametumia 4A9?
Mimi kuna vijana wangu walitumia 4A9 walikuwa kwa Mahenge. Na 4A9 ilifika Radio Ulanga, na pale kulikuwa kuna Fatuma Mustafa Mtemangani, na aliyopokea kama timu alisambaza na akaitangaza sana 4A9 na akaitumia, na sikusikia kama kuna madhara. Na amepeleka mpaka Mwaya, Chikuti, Mbuga, Malinyi, kote imefika. Japo uzinduzi dawa hii ilianzia Kibaoni kwa Dr. Msigwa, lakini ilisambaa na kutoka Ulanga, Malinyi, Kilombero mpaka mikoa yote 31 bado anatumia dawa. Kwa hiyo inasema dawa ni nzuri, ila ushauri wetu sisi kama walaji tulikuwa tunataka tuikute dawa hii hata kwenye duka la dawa baridi, kwamba mtu anapotaka kununua Panadol basi aseme naomba na 4A9, ili ionekane kwa kwamba watu wasiwe na mashaka naye tena. Kwa mimi, kwa ushuhuda wangu, kwa sababu nishaona watu zaidi ya 10 15 wanatumia, na kampuni sio hiyo 4A9 tu, kulikuwa kuna Ngetwa, Namba 1, namba 2 mpaka namba 3. Hizo zote zikawa zinatumika. Lakini leo tumepata bahati jimbo la Kilombero, mtu anaotengeneza dawa wa 49 kutoka Kilombero na imeanza Kilombero mpaka kutembea mikoa 31, ni kitu ambacho tunataka kutembea kifua mbele sana na kujivunia kwa kwamba tumepata daktari ambaye anaweza kutibu maradhi mengi kwa wakati ambao mchache sana.
Sawa, hapo awali ulisema kwamba kuna baadhi ya vijana wako ambao walikuwa wanasumbuliwa na walipata tiba kupitia dawa hii ya 4A9. Je, tatizo gani hasa lilikuwa linasumbua zaidi?
Udhaifu tu wa kinga, lakini baada ya kupata hizo dawa na maradhi ya manyemerezi ya mara kwa mara, baada ya kupata 49, lakini nikaona kwamba wako safi, wamerudi kwenye nafasi yao na wenye nguvu na wanafanya kazi zao na wana afya bora, sio kwamba ya kubahatisha. Wamerudi kwenye mifumo yao na wakaiamini na wanaipenda, na wanapoisikia wanaikimbilia na wanahitaji kabisa pengine wapate tu, yani 49 pengine itokee kitu kingine tena, wao wamkimbilie dokta wao. Na dokta sio mvivu, unapomfuata kibaoni na kwenda na kushauri, anakueleza, anakuelekeza matumizi ya dawa jinsi yalivyo. Kwa ukifuata utaratibu wa dokta na ushauri wake, lazima utafika mahali utapona, kwamba hakuna shida yote, na sikuona kama ina madhara.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita mtaani kukusanya maoni. Wewe kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine tofauti au ya hii ikipita kukusanya maoni kama tunavyopita timu ya 4A9?
Hapana. Siku zote unasema kwa kwamba huwezi kufanya biashara yoyote kama hauna tangazo. Kwa 49 ndio watu wa kwanza kupita, na kuna kampuni zingine zinapita lakini haziwafikii watu mpaka nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. 49 peke yake ndio nafanya hivi. Lakini nilisema kama awali, kama utaninukuu ndugu mtangazaji, kwamba kuna watu ambao wametengeneza ngetwa, wametengeneza dawa nyingi, lakini hawakupita kwa kutoa matangazo. Sasa kama usipotoa tangazo, mtu hawezi kuamini dawa yako kwamba iko sahihi. Je, itakapofika mahala mlaji anakula, afu inafika mahala inamletea shida, anaelekea wapi? Lakini dokta anatangaza kwenye 49 kwa kwamba napatikana sehemu fulani kwa ushauri, kwa kila kitu. Kwa hiyo mtu atakapoona kwamba inamletea madhara, maana yake ataondoka, ataenda kwa Dr. Msigwa Kibaoni, atapata ushauri, ataelekezwa jinsi ya kutunza dawa na jinsi ya kutumia dawa. Unaona bwana? Kwa sababu dawa inahitaji kutunzwa, inahitaji kutumiwa. Kitu cha kwanza kutunza, kitu cha pili ni kutumia. Umeona bwana? Kwa hiyo dokta anapokupa maelezo ni mara ya tatu kwamba anakupa utaratibu wa dawa yake, jinsi utumie kwa maradhi uliyokuwa nayo. Lakini sijawahi kuona timu nyingine angetwa sio ya nani sio ya nani kupita, lazima nasikia tu kwa iko kwenye media. Sasa si watu wote wana television, ni watu wachache wana TV ndani na vingamuzi, na si watu wote wanatizama taarifa habari au si watu wote wanatizama TV, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo nyinyi mnavyopita, tunasema hata na makampuni mengine, wito wangu niseme 49 na watu wengine wanapotaka kuuza dawa hizi za tiba mbadala, wapite nyumba hadi nyumba na waeleze kituo chao kinapatikana wapi na daktari wao. Hata kama mtu yule anakwamba kakosea matumizi ya ile dawa, basi afike pale ashauriwe, aelekezwe ili aweze kupata matibabu vizuri. Yaani watu waone kifungashio cha 49 toka mwanzo wa awali kilivyofungwa na mpaka sasa hivi wanavyofanya nini, kilivyokuwa kinatumika, ndugu mtangazaji. Sasa itaonekana kwamba mtu anamuuzia mtu ni 49 kwamba kwa kifungashio kingine, pale ndo neno uaminifu unafanya nini, unakuwa haupo. Kwa hiyo sasa tatizo kwamba linakuja sio kwa yule anayopeleka ile dawa kule, shida kwa mtu ambaye aliyomtrain kumpa ile dawa awapelekee watu waende wakafanya nini, wakatumie, bila kumpa udhibiti wa kutosha. Kwamba mtu anayotaka kuuza dawa za tiba mbadala la hakikisha atatumia nembo kwanza, uniform yake imuonyeshe kwa kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Cha pili, aonekane kasa anatoka taasisi gani. Cha tatu, ahakikishe dawa anayopewa mtu anayotaka kuitumia iwe na kifungashio ambacho anakifahamu, anachokiona kwenye television, na pale anapopokea ile dawa aione vile vile kama ilivyo. Sasa kama kutakuwa na sintofahamu katikati kapa mleta dawa na mtumiaji wa dawa akapata kifungashio kingine kati cha madhara, basi neno uaminifu au kosa uaminifu linapatikana kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo kata nyinyi 49 tunatakiwa tuwaeleze kwa kwamba kitu cha kwanza, mtu atambulike kwenye jamii, lazima awe na uniform ambayo inamuonyeshia kwamba huyu anahusika na jambo hili. Pili, awe na contact number ambayo inaonekana kwa kwamba tukimuuliza Msigwa aseme huyu ni volunteer wake, hana shida, kwa sababu timu yote inatembea mtaani, inaleta dawa na dokta namba zake ziko wazi, Kuna baadhi ya wengine wanazo, watamuuliza kwamba mtu fulani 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 alikuja ana kitu hicho, kwamba mtu tumemwona ana kitambulisho chake, ana jezi yake, je, yuko sahihi? Tununue dawa zako? Daktari akisema huyu sina shaka naye, watu watanunua. Hilo ndo jambo ambalo kampuni inatakiwa ifanye hivyo.
Sawa, cha mwisho sasa ambacho unachotaka kumwambia dokta, pia wananchi kwa ujumla wa bonde la Kilombero na Watanzania kwa ujumla.
Mimi nawaambia kwamba cha mwisho pengine mimi nimalizie kwamba kwanza nimpe hongera Dr. Msigwa kwa kazi ngumu aliyoweza kuifanya mpaka kugundua dawa. Unajua ugunduzi wa dawa hautumii mwaka mmoja, unaweza kaa miaka 10. Na nishukuru maabara yake ya kutengeneza mpaka kupata hiyo dawa na kuiregister, kuisajili na mpaka sisi wote tunakula. Kwamba mimi nasema wito wangu kwa bonde la watu wa Kilombero na mabonde mengine, watumie dawa 4A9, haina madhara, itawasaidia sana. Huo ndio wito wangu na haya ndio.